Crazy Rocket now available on PMBet.
Goli 1-0 mbele ya KMC. Imekuwa ni mechi ngumu na tumeona mara zote KMC wanawapa mechi ngumu Singida Black Stars.
Haiwezi kuwa mechi ngumu tukicheza na KMC. Inachotokea ni KMC huwa wanajitutumua kwa sababu ya namna ambavyo wakimuona msemaji wao anavyoizungumzia Singida kwa udogo, basi na wao wanaona kama wanakuja kucheza na timu ya kawaida. Lakini sisi mara zote tunazocheza na KMC ikitokea wametufunga, na ndio maana kwenye rekodi nyewe mkipekua mnakuta labda KMC alitubahatisha tu mara moja mara ngapi, lakini sisi tumekuwa bora mara zote tunapocheza na KMC, na mchezo wa leo umekuwa muhimu sana kwetu. Nitawapa sababu. Huu ni mchezo wa kwanza wa ligi kuu tunacheza kwa msimu wa 2025-26. Tumepata ushindi. Tumecheza mchezo wa kwanza juzi wa kombe la shirikisho barani Afrika. Mchezo wa kwanza tumepata ushindi. Tafsiri yake ni kwamba tumeanza vizuri kote. Tumeanza vizuri kule michuano ya CAF na tumeanza vizuri ligi kuu. Sitaki kuongelea CECAFA, mtasema najidai. Kwa sababu wote mnajua kilichotokea. Lakini hii ni ishara njema kwetu na tumeanza msimu vizuri. Japo mafanikio haya yanatuletea shida. Nyie ndugu zangu, mimi nitawaambia ukweli. Haya mafanikio tunayoyapata ya haraka haraka haya yanatuletea shida. Sasa hivi vimemo vimekuwa vingi sana kuja kwa Miguel Gamondi. Kutoka maeneo mbalimbali, sio Tanzania tu, hata nje ya mipaka ya Tanzania.
Wanamtaka kocha.
Watu wanamtaka kocha, wanaona kocha ni mzuri, ndani ya muda mfupi anaipa mafanikio Singida Black Stars. Na si hapo tu, wanaenda mpaka kwa wachezaji sasa hivi wanaanza kuulizia mikataba yao ni ya muda gani, wajipange dirisha dogo waweze kuja kutikisa ngome ya Singida Black Stars.
Yaani sio tu tetesi tunazosikia kwa makocha bali hata kwa wachezaji.
Kila sehemu mpaka huku kwenye management sasa hivi wameanza kunitumia tumia, sijui wamepata wapi email yangu.
Wanakuhitaji.
Na mimi nimeanza kupokea ofa ndugu zangu. Kwa hiyo yote kwa yote ni kwa sababu ya ubora na uimara ambao uongozi wa Singida Black Stars umekuwa nao kuhakikisha tunatengeneza project ambayo kila mtu anavutiwa nayo. Tunaomba sana mashabiki, na nimeona leo wamejitokeza kwa wingi na siku hizi wanasikia raha wakija kuitazama Singida Black Stars. Ndio msimu umeshaanza hivyo. Tunaomba endelee kutusupport kila tunapocheza, iwe ni nyumbani, iwe ni ugenini, kwa sababu bado tuna kazi kubwa ya kufanya mbele yetu.
Kwa namna ambavyo mmecheza leo hii mchezo wa kwanza wa ligi mnapata ushindi wa goli 1. Zipo mechi nyingi sana ambazo zinafuata. Pengine utuambie malengo ya Singida kwa msimu huu.
Tuna mechi nyingi, ndio maana nikasema kazi ndio imeanza na tumepata ushindi wetu wa kwanza kwenye ligi kuu. Ligi ni marathon, ni mashindano ya muda mrefu sana. So tunaendelea kujizatiti. Malengo yetu sisi kama timu ni kushindana, na sio tu kushindana, kushindania mataji. Tumeona inawezekana kwenye michuano ya CECAFA. Hivi ninavyozungumza ni vile tu bahati mbaya sikuja hapa leo na kombe letu, na habari ambayo ni wape ndugu zangu na habari, kombe nalala nalo chumbani.
Wewe huyo?
Yaani ninapolala nikualike.
Hapana.
Ninapolala mimi ndipo linapolala kombe letu la kwanza. Kwa nini nafanya hivyo? Makombe mengine si yatakuja au unamaanisha kombe gani mamdogo?
Mwali. Wife analala wapi kama unalala na kombe?
Hapa niko Dar es Salaam, nipo kazini. Wife wangu hayuko Dar es Salaam. Sasa ili kombe nalitunza kwa sababu ndugu zangu wana habari, niwape taarifa rasmi tena kupitia hapa hapa. Tuna mpango wa kufanya sherehe kubwa ya mapokezi ya kombe letu nyumbani Singida. Tunachosubiri sasa hivi ni kumaliza ratiba ya mwezi wa 9 ambao tumeanza leo hii, tumeanza kule Rwanda, lakini leo hii tumecheza mchezo wa kwanza wa ligi. Tarehe 27 tutacheza mchezo wetu wa kombe la shirikisho barani Afrika, mchezo wa marudiano na Rayon Sports. Tunacheza katika uwanja wa Azam Complex Chamazi saa 1 usiku. Itakuwa Jumamosi hiyo. Tukimaliza hiyo mechi, kulingana na ufinyu wa ratiba, mechi yetu ya ligi ni tarehe 30, tunacheza na Mashujaa. Ilikuwa tucheze nyumbani Singida, lakini tumeomba kwa bodi ya ligi na wametukubalia tutumie uwanja huu huu wa KMC kwa ajili ya mchezo huo. Kwa hiyo tarehe 30 tutakutana tena hapa kwa mchezo wa ligi kuu dhidi ya Mashujaa. Halafu baada ya hapo nafikiri kutakuwa na break ya kalenda ya FIFA. Hiyo itatupa fursa sasa ya kwenda kushangilia vizuri ubingwa wetu wa Afrika Mashariki na Kati na Wanasingida. Kwa hiyo ratiba ndio iko hivyo ndugu zangu.
Sawa, mimi nikurudishe nyuma pale kwa kocha Gamondi. Tuweke hili wazi kwa yale ambayo yanaendelea kwenye mitandao. Ni kwamba hamjapokea chochote kutoka kwa klabu ya Simba ikimhitaji Gamondi aende akawe kocha wa Simba ama kwa muda ama kwa muda wote.
No, nilitoka kuzungumza, nisingependa kutaja majina kwa sababu hakuna taarifa rasmi ambayo imefika idara ya habari. Kama kuna ofa rasmi kutoka Simba au klabu yoyote, hiyo maana yake ipo kwenye ofisi ya mtendaji bado, kama ipo. Lakini ambacho nafahamu kwa dokezo ambao ninalo, kocha Miguel Gamondi ana ofa zinafika 9 sasa hivi.
Za ndani na nje.
Ndani ziko 2 na nje ziko karibia 6-7 hivi.
Mbona haraka sana?
Asi mafanikio wewe.
Mapema watu wataki kupoza nje.
Wewe Gamondi unafikiri ni kocha mdogo? Na niwaambie ndugu zangu, hamna kazi ngumu kama kumbakisha kocha kwenye timu. Kwa sababu kocha hana dirisha la usajili. Kocha muda wowote akipata ofa nono anaweza akatumia tu busara ya kuwasiliana na nyinyi, bwana mimi nimepata hii ofa, mnasemaje? Niendelee kubaki, mniongeze, tukubaliane upya, tu negotiate upya, au mimi niondoke zangu. Huyo ni mwenye busara. Mtu ambaye hana busara anarudi kwenye mkataba wake, anachungulia kuvunja mkataba na Singida tulikubaliana vipi, akiona kumbe hapa natakiwa nifanye hivi tu, anafanya. Asanteni sana. Na nafikiri ndio kilichotokea. Kuna sehemu imetokea mambo kama hayo, sina uhakika sana.
Kwa Miliudi Miliudi kwenda Yanga.
Sijui ni wapi, hapa tu karibuni, hata wiki haijaisha, Miloud ameondoka leo.
Msije mkanyang'anywa kama ilivyokuwa kwake.
Kwa hiyo ndugu zangu, watu wanaweza kaa ni rahisi kulaumu inapotokea kocha ameondoka ndani ya timu. Hakuna timu inapenda kupoteza kocha mzuri. Lakini ni rahisi zaidi kumbakisha mchezaji kwa mikataba, kwa sababu ana dirisha la usajili, ana mkataba ambao mnaweza mkaeka ile kipengele cha kumuuza endapo mtu anataka kumchukua. Lakini kwa kocha ni tofauti. Ni ngumu sana kumbakiza kocha pale anapopata ofa nono na nyie hamko tayari kunegotiate naye. Sina maana kwamba nazungumzia issue ya Gamondi kwenye hilo. Hapo nimetoa tu elimu ya ujumla. Lakini sisi kama Singida Black Stars nadhani wenyewe mmejionea, Gamondi alikuwa hapa ameongoza timu yetu kupata ushindi wa kwanza kwenye ligi kuu, na bado mpaka ninapozungumza na nyinyi Miguel Gamondi bado ni kocha wa Singida Black Stars.